Swali, kuna kitu chochote umekuja nacho ambacho nasema hii ni kumbukumbu na ishara kwa Neema kwamba Neema sitamsahau? Kuna kitu chochote umekuja nacho? Kitu gani? Samaki kutoka Songea au? Eh? Iko wapi tuilete tuione. Hivi Songea kuna madini kweli? Kuna dagaa Nyasa na makaa ya mawe eti eh? Jamani, mmeona pete ya makaa ya mawe hii hapa jamani. Makaa ya mawe na thamani kubwa sana. Mmeona jamani? Ni pete nzuri jamani. Sasa swali langu siku zote naambiwa kutana kwa mchungaji, bado mpaka leo sijapata jibu. Saizi ya vidole hawa vijana wa kiume wanapewaga saa ngapi? Yaani hilo ndo swali langu. Yaani huyu jamaa saizi ya kidole ya hii pete anaipataga saa ngapi? Yaani swali langu, saizi ya kidole kama hichi kwenye kuvisha anaipata saa ngapi? Neema, na wewe labda Iringa kule kuna mbao mbao, kuna miti miti, labda kuna kitu chochote umekuja nacho kutoka Iringa, kitu gani? Ndio umeleta pete jamani, na huyu naye ameleta pete, naomba tuione hiyo pete. Wow! Jamani, ni pete nzuri, ni dhahabu nzuri, imeng'aa kabisa. Mwanamke anasemaga nikose vyote, lakini mkononi niwe na pete, ndio mioyo yao inalizikaga. Basi nimkaribishe Pastor Tito. Pastor Tito, karibu usitamke baraka hizi pete.
Haleluya. Basi tutaenda kuziombea hizi pete na zikawa ishara katika maisha yao, wakaungane na hizi pete zikawa ishara katika maisha yao. Baba Mungu uketie pako juu, tunakushukuru Mungu. Tazama, tunaleta hizi pete mbele zako, tunaomba uzibariki, tunaomba uziwezeshe, zikakae katika vidole vyao, zikawe ishara ambayo Mungu itatoka katika mioyo yao ya ukweli ambao wamekubali kuungana pamoja katika jina la Yesu. Tunaharibu kila nguvu za kusambaratisha, tunaharibu kila nguvu za kutenganisha. Tunaomba Mungu kawawezeshe katika safari hii, na hizi pete Mungu Baba ukazibariki katika maisha yao. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwetu, utaenda kuzibariki, utaenda kuzilinda katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen. Jamani, makofi ya shangwe na vigelegele. Amina. Utasoma tuzo. Naomba Neema, geuka kulia kwako. Tuzo, geuka kushoto kwako. Leo Tuzo na tabasamu leo jamani, leo. Amina, utasoma kiapo, utaenda. Haya, kamvishe kama unakijua. Jamani, makofi ya shangwe na vigelegele. Amen.
Kwa pete hii nakupokea wewe Tuzo Mathias Ndunguru kuwa mume wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
Jamani, makofi ya shangwe na vigelegele. Ila tu naomba mgeukie huku mbele. Wale mama wanawake watandikaji kanga hawapo leo eh?
Basi kabla ya yote tunashukuru kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita muda si mrefu. Tumependa kwamba tupate mazungumzo mawili matatu kutoka kwa maharusi wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningependa kwanza ujitambulishe ili watazamaji waweze kupata kwamba wewe ni nani. Tutaanza na wewe bwana harusi.
Mimi naitwa Tuzo Matias Ndunguru, ni mwenyeji wa Songea.
Hongera kwa ajili ya tukio hili ambalo limefanyika hivi karibuni.
Asante, nashukuru.
Je, umejisikiaje kwa ajili ya tukio hili ambalo Mungu kawawezesha amefikia hatua hii?
Kwa upande wangu najisikia furaha. Najisikia furaha sana kwa tukio lililotokea na tukitegemea kwamba nimetoka mwaka mzima nimekuwa nimefikiria hilo swala, nimekuwa likiniumiza kichwa, lakini namshukuru Mungu kanisaidia leo hii tunafika kuhitimisha. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana na furaha sana ndani ya moyo wangu.
Swali fupi, umechukua muda gani kwa ajili ya kutimiza hili swala? Limechukua muda gani? Maombi yako yamechukua muda gani? Hatimaye Mungu akaweza kukujibu hili swala.
Swala la kutimiza hiyo ndoa au swala la kuanza kumtafuta huyu?
Maombi yako ulipopiga magoti na kuanza kumwambia Mungu, Mungu naomba nipate mke mwema, jambo hilo lilichukua muda gani?
Kwa hapo naweza nikasema kwamba hilo jambo limeanzia toka muda mrefu, toka kipindi naanza bale yangu. Jambo hilo lilikuwa nilivyokuanza kupata akili basi likanijia kwamba nikaangalia wenzangu ambao, nikaangalia watu ambao wamejaribu wameingia kwenye ndoa.
Nije kwa upande wako, ni nani ambaye alianza kwa ajili ya kumtafuta mwenzake?
Mume wangu
Neno gani ambalo alianza nalo?
alianza na neno Bwana Yesu asifiwe za siku nyingi nini, maneno maneno kibao, alafu baada hapo akafunguka.
Ilichukua muda gani kumpa majibu?
Ilichukua kama muda kidogo nijifikiria kwanza, baadaye nikampa challenge kwa nenda kwanza kwa mchungaji kabla mimi sijakubali. Alivyoenda kakubali, kwa hiyo nikajua yuko serious.
Amina sana, barikiwa sana. Basi tuwatakie kila la heri, maisha marefu na Mungu aendelee kuwapigania katika ndoa yenu. Pengine labda kuna mtu ana maneno machache kwa ajili ya wale wengine ambao wanatamani nao wafikie hatua hii.
Yes, mimi kwa upande wangu na maneno machache japo sio sana, na washauri wale vijana wenzangu ambao, kwa sababu maximum kuchukulia vijana wengi sana, dhambi inayotuua ni dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo tujitahidi tutimize maandiko yanavyosema, tutimize maandiko ya ndoa. Kwa hiyo tukishafanya hivyo, mimi naamini dhambi yetu ya uzinzi inaweza kutokomeza, inaweza ikatokomea. Kwa hiyo na washauri wale vijana ambao hawajafanya hilo bado, wajitahidi wafanye, watimize andiko hivyo.
Bi harusi, kwa upande wako?
Mimi nawashauri mabinti wenzangu wanapoona kitu kama hichi kimetokea mbele yao wasikurupuke tu wakajiachia kwamba kisa akamwambia nakupenda basi naye akajiachia. Atoe nafasi kwamba kama wewe upo tayari, kama si kwa upande wetu kanisa letu nahusu kwamba lazima uende kwa mchungaji ukajielezee, afu baada hapo mambo mengine yaendelee.
Amina sana, kila la heri.
Asante.
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.